Kwanza alifunga goli ambalo hakuna mtu alitarajia kwamba atafunga. Tulikuwa tunacheza pungufu 10 na alivyofunga lile goli ni kwangu mimi ilikuwa ni kama kuokota milioni 100, kwa sababu I didn't expect kwamba baada ya kupata goli la kuequalize kuna goli lingine tunaweza tukapata. Kwa hiyo lilikuja wakati ambao, ndio maana ile goli lilishangiliwa sana. Lilikuja katika wakati ambao hakuna aliyetarajia. Lakini goli lile lilikuwa ni goli pia la kipekee. Na kama unakumbuka nilivyokuwa nimeipost ile ya Kichuya, nisema mtu anayeweza kufunga magoli haya ni Arjen Robben. Na baada ya pale uliona posti zingine zote zikilinganisha magoli aliyofunga Arjen Robben na yeye. Ni magoli adimu sana ambayo huwezi kuyafunga. Lakini Kichuya pia nilifurahi zaidi kwa sababu sio mara ya kwanza kuifunga Yanga. Ni mara ya pili kuifunga Yanga, ni mara ya pili anatusaidia kutupa furaha. Lakini bado Kichuya alivyoingia alibadilisha mpira pia. Ni kati ya zile sub alizofanya coach zilikuwa nzuri sana, lakini sub ya Kichuya ilikuwa the best. Alikuwa anahangaika, alikuwa anajituma. Unajua Kichuya anafanya vitu vingi. Anashambulia ukimwona, lakini anakaba pia. Anarudi kukaba, anarudi kushambulia, hakati tamaa na kimwili chake kile kilivyo. Nilifurahi kwa kweli. Nampenda yule mchezaji kusema kweli. Sikumbuki, lakini hazikuwa nyingi sana. Zilikuwa kiasi. Ila nakumbuka tu nilitoa karibu zote zilizokuwepo kwenye mfuko. Ilikuwa sio mimi, ilikuwa ni furaha. Kwa hiyo sikumbuki kwa sababu siwezi kufanya kazi nyingi. Nitoe ni hesabu, zingine siwezi kufanya.
Sawa, kwa mfano
Nilikuwa nafanya kazi ya kutoa tu. Sasa natoa na kuhesabu, kazi mbili nilishindwa kuzifanya.
Okay, sawa. Kwa mfano ukiulizwa labda ni zawadi gani ambayo ungependa labda kumpatia Kichuya yoyote ile ambayo unasema hii imetoka moyoni, I say hii yani da.
Nafikiri nitaandika jezi yangu jina lake. Nina jezi za Simba na sijawahi kuandika na jezi mchezaji jina lake. Nafikiri katika mechi ijayo watu wataona kwamba katika jezi yangu nitakayovaa ya Simba ikicheza nitaandika namba 25 Kichuya. Mimi ni aina ya mshambuliaji ambaye hata Kichuya haniwezi. Ni kama umeshawahi kusikia washambuliaji ambao wanaweza kukimbia huku wanapiga mashuti. Ni adimu, sasa hivi hatupo. Tulikuwepo zamani watu wachache wanaweza kufanya hivi. Kwa hiyo ndio sisi tuliobaki. Ni kwa kweli mimi kwa mfano kama napunguza weight kidogo, hata mdogo wangu Kichuya anasubiri. Ninafahamika. Kwanza nina chenga za maudhi, nakimbia huku ninapiga, alafu nafunga wakati wewe utarajii. Sasa vitu vyo mimi sifai. Ni hatari.